Mashujaa wa ustawi wa jamii si mtu mmoja, tunatakiwa tuwe mashujaa wote Tanzania nzima, tukimaanisha kwamba ni kupinga ukatili wa kijinsia. Kupinga ukatili wa kijinsia. Tukiangalia katika makundi ya watu maalum, watoto, wazee na wanawake na wanaume pia, ni kupinga ukatili wa kijinsia. Imani yetu au dhamira ya SMAUJATA kuiwezesha na kuijenga jamii uwezo wa kutambua na kuishi misingi ya haki, usawa, ili kutumia ujuzi, maarifa na vipaji. Ujuzi, maarifa na vipaji. Imani yetu mashujaa wa SMAUJATA, hekima, umoja, ushindi na ushujaa. Imani yetu mashujaa pamoja ni hekima na umoja, ushindi na ushujaa. Imani yetu mashujaa wa SMAUJATA ni hekima, umoja na ushujaa. Kufanya kazi kwa weledi ni mashujaa, imani ya mashujaa. Ushirikiano kwa kujituma, kila mmoja katika eneo lake, kazi ionekane, mashujaa, baraka zote na wapo mashujaa wa jamii. Hii SMAUJATA, mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Sospeter, ni kampeni ambayo ilianzishwa chini ya mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Sospeter Bulugu. Ni mzalendo ambaye alijitolea kuanzisha hii kampeni na kuiwasilisha kwenye Wizara ya Ustawi wa Jamii, Sospeter Bulugu. Kwa hiyo hii kampeni ipo Tanzania nzima kwa sasa hivi, Tanzania nzima, mikoa yote. Ni kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kuna angels nyingi ambazo zipo Tanzania, ambazo mfano Shidefa, kuna angels nyingi nyingi sana. Lakini pia tukaamua serikali na wadau mashujaa chini ya mwenyekiti wetu wa taifa Sospeter Bulugu akaamua kukaa chini na kutafakari, kama serikali tunaanzisha kampeni hii, tuweze kuanzisha kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa taifa letu la Tanzania. Mambo mengi ambayo yanafanyika kama mnavyosikia, kuna ukatili wa kila aina unafanyika kwa watoto, wazee na watu wazima. Wakaanzisha hii kampeni kila mkoa. Hii kampeni inagusa mkoa, wilaya, kata mpaka na vijiji. Kwa hiyo tunaanzia taifa, mkoa, wilaya, kata, vijiji. Kwa hiyo hii kampeni yetu ndo ipo hivyo kuanzia taifa mpaka kijiji. Pia malengo makuu ya SMAUJATA. Tunaangalia malengo ya SMAUJATA. Lengo la SMAUJATA ni kushirikisha jamii katika kuhamasisha fursa na changamoto zinazokabiliana ili kuliletea taifa maendeleo. Kushirikiana na jamii katika kuhamasisha fursa na changamoto zinazoikabili ili kujiletea maendeleo. Lengo la SMAUJATA. Pia kuelimisha jamii. Malengo ya SMAUJATA. Lengo la pili ni kuelimisha jamii kuondokana na fikra za imani potofu, mila, desturi na tamaduni zinazokinzana na maendeleo ya taifa letu. Kushirikiana na jamii katika kuimarisha na kuwawezesha katika mchakato wa maendeleo ili kuinua ustawi wa jamii.
Tanzania. 4, kuratibu utekelezaji na uzingatiaji wa masuala ya jinsia. Malengo ya SMAUJATA. Lengo la tano la SMAUJATA ni kuiwezesha jamii kutumia fursa ya sera za kisekta na mikakati yake katika kujiletea maendeleo. 6, lengo la SMAUJATA ni kutoa elimu kwa jamii kupitia semina, sanaa na makongamano mbalimbali, vipeperushi kuhusu haki na usawa, fursa, sera na maendeleo endelevu, kuiwezesha jamii kutekeleza haki na malezi ya watoto. 7, kuibua, kuendeleza na kukuza vipaji mbalimbali katika ujuzi, utaalamu na ubunifu. 8, kushirikiana na serikali, wananchi, wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. 9, kupokea mbinu wezeshi, maoni na mawazo mapya kutoka makundi mbalimbali au wadau, ushauri, jamii na serikali katika kuboresha, kufanikisha vipaumbele vya ustawi wa jamii Tanzania. 10, kufanya shughuli zingine zozote zinazohusu maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Kwa hiyo hayo ni malengo ya SMAUJATA. Malengo ya SMAUJATA kama nilivyoainisha hapo kwamba tuna malengo 10 ya SMAUJATA, ambayo kila lengo la SMAUJATA linasimamia ustawi wa jamii. Ndio maana tumeona tumemkaribisha mgeni ambaye yuko kwenye sekta ya ustawi wa jamii, kwa sababu malengo ya SMAUJATA ni kuimarisha ustawi wa jamii, haki za binadamu na kupata usawa wa haki za binadamu na kupinga ukatili wa kijinsia. Hayo ndio malengo ya SMAUJATA. Nadhani hiyo ndio ilikuwa ajenda yetu kupitia kutambua mwongozo wa SMAUJATA na kufafanua malengo ya SMAUJATA.